Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nakuja na faida hii nzuri sana, faida ambayo kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na U.T.I sugu, U.T.I yako kama ni sugu sana na kusumbua, ndugu yangu, dawa yako ipo gengeni, dawa yako ipo gengeni, usipate shaka kabisa. Nenda gengeni kanunue vitu hivi na insha Allah utapona hiyo U.T.I yako sugu. Lakini pili, kuna la pili kwa yule ambaye anasumbuliwa na mkojo, anapenda kukojoa, anapata maumivu makali sana, kila anapenda kukojoa maumivu yake ni makali vibaya mno, basi dawa yako ndio hii. Ninachokuomba kabla hujasubscribe usahau kusubscribe. Subscribe ndugu yangu, kwa sababu utapata faida kubwa sana katika siku za usoni. Jina langu naitwa Al-Habib Dr. Manguringwa au Al-Ustaz Kaucha. Naam. Sasa ndugu zangu, ninachokuambia ni kitu kimoja. Kama mtu anajihisi anasumbuliwa sana kila anapenda kukojoa, anapata maumivu makali sana muda wa kukojoa, basi ninachokuomba nenda gengeni kanunue vitu hivi. Jambo la kwanza, kanunue kitunguu maji, upate kitunguu maji cha kwanza. Jambo la pili, chukua kitunguu swaumu cha pili. Jambo la tatu, chukua limao moja, afu then upate na asali. Vitu vinne hivyo, sawa? Baada ya kupata hivi vitu vinne, kinachotakiwa ni kitu cha tatu, cha tano, upate na flampeni moja likae pembeni. Nadhani mmenielewa? Flampeni likae pembeni na vijimafuta tudogo tu. Alhamdulillah. Naam, umeelewa vizuri? Sasa baada ya kupata vitu hivi, jambo la kwanza, tengeneza dawa hii ya kwanza. Chukua kitunguu maji kimoja katika kitunguu maji hicho, katakata mfumo wa duara kama tunavyokata chips vile, na kama duara. Kitunguu maji kata duara moja, weka pembeni, duara la pili weka pembeni, duara la tatu weka pembeni, ndio na nyama nyama. Sawa? Chukua frying pan yako ibandike, chukua viji mafuta kidogo vitie, hata kaka vile vile sio tatizo. Kisha utapasha moto vile viduara vitatu vya kitunguu maji, vipashe moto. Muda huu unapasha moto, hakikisha kwamba mgonjwa wako yupo tumbo wazi, kalala sehemu chali. Sawa? Sasa baada ya kutengeneza hii dawa ya kwanza, muda ambao tayari huyu bwana mkubwa kashalala, chukua vile vitunguu maji vitatu ulivyovikatakata vinapasha moto, bandika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza bandika katika sehemu ya upande wa kulia wa figo yake, hapa kulia kwake, usawa wa figo. Ya tatu kushoto kwake, usawa wa figo. Ya nne hapa chini ya kitovu, sehemu ya kibofu. Utakuja utaibandika hizo sehemu tatu. Sawa? Baada ya kubandika, muache kwa muda, waitoka, tengeneza dawa ya pili. Dawa ya pili, chukua kitunguu maji, chukua kitunguu saumu, chukua limao, ponda ponda kwa pamoja upate tope tope lake. Sawa? Ponda ponda upate tope tope lake. Then baada ya hapo chukua na hii asali, changanya lile tope ambalo ni zuri zaidi, tope ambalo ni zito. Sawa? Then baada ya hapo chukua maji, injika maji yako mazuri safi, yapashe moto ya moto kabisa. Then baada ya hapo yamimine katika chombo chako, katika glasi yako. Baada ya kumimina katika glasi yako, kinachofuata utachota lile tope lako ujazo wa kijiko kimoja kikubwa, utatia katika maji yako ya moto moto, utachanganya, utampa ile bwana mkubwa ambaye alolala anywe hiyo dawa. Atakuwa anakunywa hivyo kwa siku mara moja asubuhi, mara moja usiku. Sawa? Na kumbandika utakuwa unafanya mara moja asubuhi, mara moja usiku. Ndugu yangu, kwa muda siku moja, siku ya pili tu mtu kashapona. Haya maumivu watu wasikia tena biidhnillahi taala. Ni kuombe kama bado hujasubscribe, usahau subscribe. Hizi ni video ambazo tunazileta kwa faida tu, mpate faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.